Wavuvi watatu wa Kenya waliokamatwa nchini Madagascar kwa tuhuma za uvuvi haramu wa papa wameachiliwa huru baada ya kesi yao kusikilizwa.
Tukiwa katika shughuli zile za uvuvi, mimi kama baharia wa kawaida huwaga sina usemi kwenye kile chombo. Kwenye usemi katika chombo ni kapteni ambaye nahodha mwenye katika ile boti. Kwa hiyo tukiwemo katika mabaharia wa kawaida, naombeni sana tujaribu kutafuta vibali vya uvuvi ili tuweze kuingia katika uvuvi.
Wavuvi hao walikamatwa mwezi Julai mwaka huu wakiwa na shehena ya tani 5 ya nyama na mapezi ya papa. Baadhi ya aina ya papa hao wakiwa ni viumbe vilivyo hatarini kutoweka. Walikamatwa kwa kushiriki uvuvi bila kibali sahihi kutokana na mamlaka za Madagascar.
Sio kila baharia anapopitia jambo anafaa achukuliwe pia yeye ako kwenye hatia. Wengine huwa ni katika mambo ya kulazimishwa, kwa sababu baharia ni mtu wa kawaida kwenye chombo. Chombo kiko na kiongozi ambaye kwamba anakuwa responsible kwa yale ambayo kwamba yanatokea.
Kuachiliwa kwa wavuvi hawa kumekuja baada ya mashinikizo kutoka kwa familia zao na hatua za kimataifa za kulinda haki za wavuvi wa Kenya.
Inashangaza sana kwamba serikali inapeana kibali cha meli alafu kisha inaposhikwa zile taasisi ambazo zinazohusika hazifuatilii.
When we are doing licensing of fishing vessels, the first step is to have that vessel, like any other vessel, being registered by KMA, and we are the ones who give a letter of no objection to KMA so that they can go ahead and register that vessel. Now, one of the critical areas that we follow is has that vessel been involved in illegal, unregulated and reported fishing previously? Who were the owners of that vessel? Now, the other thing is that we do not allow a vessel that is completely owned, foreign owned, to be registered. So what we do is that there has to be a Kenyan partner, and the Kenyan partner, in terms of the shareholding, should have proper control of that vessel. So once we are satisfied with that, we go ahead and license.
Serikali ya Kenya imeanza kuchukua hatua za kudhibiti uvuvi haramu na kuhakikisha ushirikiano mzuri na mataifa jirani katika kulinda rasilimali za baharini. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Mary Wambui.